Ile siku mimi usiku bwana nilikuwa nalala kwa mang'amng'amu. Huyo mjomba ndo anakwambia mimi nimeshatoka, kesho natoka asubuhi na basi tutakutana Dar es Salaam.
Mm.
Anakuja, nipo na yule mtaalamu, nikamwambia sawa, haina shida, naomba ufanye hivyo, ila nishakutumia asubuhi, andaa safari yako na huyo mtu wako, njoeni. Mimi huyo mtu nikija naye asije akanipotea.
Mm.
Mimi kulikuwa kuna akili moja na ananiambia kwamba yule Aziza anaweza akanipotea,
Mm.
unaelewa?
Mm.
Kumbuka saa hizo mtoto wa Aziza yupo kwangu, yupo na msichana wake wa kazi, yupo kwangu nyumbani, yupo na yule mtoto wa bwana wangu yule mwingine wa kiume, yule wa kike yuko wapi?
Mm.
Yuko nje anasoma.
Mhm.
Tumezaa kweli, asubuhi ilivyofika nikawa nikamwangalia vile alivyo na mimi nilivyo, nikashuka nikaenda, nikashuka mara moja nikaenda kanunua nguo mbili kwa ajili ya kubadilisha. Akaniambia jana, kwani ulimfungia? Nikamwambia nataka upumzike. Akabadilisha nguo pale, tukatoka pale mpaka airport.
Mm.
Airport tukafika Dar es Salaam pale kwenye tumeshuka hapo, tumefanya vitu vyetu, safari ya kuelekea nyumbani ikaanza. Tukawa tumefanyaje, iko kama saa 8 tukawa tumefika nyumbani kama saa 9, na wale wanaotoka Tanga sasa ndio wako na wenyewe wanafika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nishamwagiza mwanangu aende akawafuate awalete.
Mm.
Tukawa tumerudi mpaka pale kwa Aziza.
Mm.
Aziza muda wote huwa anamtafuta mwanaye,
Mhm.
Ushaelewa?
Ndio.
Namtafuta mwanaye pale, nikamwambia twende kwanza tufanye jambo letu, alafu kuhusu kumuona mtoto ile ondoa shaka, mtoto wako hakuna anayekupokonya mwanao, yuko salama, shoga yangu uko na mimi muda wote.
Mm.
Basi tukafika hapa na pale, yule mzee akawa ameletwa na yule akawa ameletwa, akaanza kumfanyia tena dua so dua uganga mwingine sasa pale pale ndani kwao, yani pale anakokaa Aziza.
Mm.
Nakumbuka kutoka yule bwanake alivyoondoka pale hajawahi kupatikana,
Mm. Mm. Mm.
shaelewa eh?
Ndio.
Basi pale ikafanyika fanyika pale, wamefanya hivyo, wamefanya hivyo, wamemuogesha maji, wamemtoa nje. Jamani, ilikuwepo jua la saa 9 lile la alasiri ile inaingia, ni muda ambao wanafunzi wanakuwa wametoka shule, unakuta barabarani kule watu gari zinapita pita za shule, gari za abiria.
Mm.
Yule aliogeshwa njia panda, jua la alasiri, unajua alasiri
Mchana.
kweupe, njia panda yuko wazi wazi,
Uchi wa mnyama kabisa,
uchi wa mnyama. Tumefika pale, kavua kile kijora katikati ya barabara, watu wanatuangalia,
na aoji wala hafanyi kitu chochote.
ni kumwagiwa. Kuna maji unakupa unamwagiwa, si wanakwambia riziki watu wanagawana njia panda.
Mm. Mm.
Hata nuksi pia watu wanazitolea njia panda, kama ambavyo riziki zinapatikana njia panda, hata riziki hata nani nuksi zinatolewa njia panda.
Ala.
Tumeweka gari kama hapa, tumeshuka mpaka pale, kavua kile kijora cha juu, nimemshikia mganga, kachukua maji na ndoo na dawa ambazo zilikuwa zimechanganywa changanywa na damu za nini, kafara lilotolewa pale, wamemmiminia. Mimi nimempa kijora jishike, tukaingia kwenye gari jifunike, watu wapo hey, dunia watu, yani hatujawapa muda watu kutafuta simu kushuti tukio, ilikuwa ni kitu kama cha sekunde.
Mm. Okay.
Tukaingia kwenye gari tukarudi nyumbani, yuko vizuri hivyo, akapewa dawa za majani wanapaka pale ambako kidonda kilikuwepo, si bado hakijakauka sana.
Mm.
Akaambiwa paka hiyo dawa, lala, mwanao yuko wapi? Tukafika nikamwagiza mwanangu alete hao, kamja na mwanae pale, mwanae yupo, lakini si ndo kama hivyo, hawezi tena kunyonya, anapewa maziwa ya nini yale.
Mm.
Changamka changamka pale, kesho tukalala. Kesho asubuhi tunaamka, kile kidonda ukikiona utafikiria ni kidonda ambacho cha 2018 kimeacha kovu, kidonda kilichokuwepo kina nyekenya, kina maji, ni kovu ambalo mtu anaweza kufikiria ni miaka 4 nyuma.
Yaani kovu. I see. Kidonda cha zamani.
Hiyo dawa ya majani ile dawa jamani, inachanganywa na bamia,
Mm. Bamia.
bamia hizo za kula za kutengenezea mlenda, bamia.
Eh.
Hayo majani yake kwanza ni manene, ukilivunja yani unajua aloe vera lilivyo, lakini aliko kama aloe vera la matawi, lakini yale matawi manene, yani tawi lake ni nene kiasi kwamba ukilivunja lile tawi linakuwepo kama aloe vera, lakini sio aloe vera.
Mm. Ndio. Linatoa mrenda kama wa aloe vera.
Ehe, linatoa toa mlenda fulani hivi, lakini kama aloe vera lile unachanganya na bamia, unaweka kwenye kile kinu kile cha kutwangia vitunguu swaumu. Unaambiwa hiyo dawa hata wale wagonjwa wa sukari wale wanaotoka vile vidonda vya sukari, ukipaka kidonda kinakauka muda huo huo, unaambiwa.
Mm. Mm.
Na hilo jani linachumwa asubuhi au jioni, ukilitumia mchana lile sumu unaambiwa.
Mm.
Yaani lile jani likisha wakiwa jua lile linakuwa sumu,
Mm. Ndio. Kwa hiyo nalichuma asubuhi ndo natumia,
aidha ile asubuhi sana au jioni. Yaani jioni ule muda, yani kumepoa le, yani ile hamna kabisa mwanga, ile saa 12:30 saa 1 lile ndo nalichuma.
kumepoa kabisa. Mm.
Unaambiwa hata kidonda kiwe kimechimbua vipi, ukipaka ile dawa inakausha kidonda haraka.
Mm.
Nini ile sehemu
Yani pamebadilika, ni kovu la zamani.
pamebadilika, limekuwa tu kovu la kawaida, yani kama yani ukipangalia utajua huyu alishii kuumiaga hapa, lakini sio leo wala sio mwaka huu.
Hapo tena hakuna hapo tena hakuna mambo ya hospitali sijui nini.
Hamna tena mambo ya hospitali sijui nini sijui nini, hiyo habari haipo.
Mm.
Na mie hiyo dawa nikuja nikaitafuta, alikopa muumwa ndugu yangu mmoja hivi yaani huyo ndugu, si unajua hapa mjini unasema tu udugu udugu, lakini unakuta mtu sio ndugu yako wa damu, lakini unatoa udugu wangu ana shida, udugu wangu hivi, tunaelewa.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa huyo udugu wangu mie alikuwepo anauguliwa na shangazi yake, alikuwepo anaumwa sukari.
Mm.
Sukari imemtoa kidonda kwenye kidole, kidole kimekatwa, lakini mguu bado unaendelea kuchimba.
Mhm.
Nikampigia yule mzee simu, nikampigia yule mtaalamu, kwa sababu yule mtaalamu mie alipokuja raundi ile mimi nilichukua namba yake.
Mm.
Nikampigia nikamwambia kuna mtu ana kidonda, kidonda kinamsumbua, kalazwa Temeke muda mrefu, kile kidonda hakikauki. Gharama anazozitumia pale Temeke kwa siku kukausha hicho kidonda, kiasi kwamba yani kile kidonda dressing inafanyiwa mara tatu, lakini kila wanapofanya dressing kidonda kinatoa usawa kutosha.
Mm. Mhm.
Akaniambia sawa, ili jani mimi kama ulitafute huko ukiliona niambie.
Mm.
Nikatafuta jani lingine, akaniambia lionje lina ladha gani? Nikamwambia, akaniambia sio hilo.
Mm.
Akaniambia nitakuletea mimi, nitalichuma nitakuletea,
Mhm.
nitalichuma jioni.
Mm.
Jioni nitasafiri usiku nikiwa nishalichuma kabla jua halijapambazuka, kesho mimi nitakuletea. Yule dada akachukua lile jani kaenda akalichanganya tena, yeye akaambiwa atie sijui na nini na maji kidogo ya tangawizi. Yule shangazi kaenda ule udugu kaenda kumpa shangazi yake, lile donda limefanyaje?
Mm.
Limekauka.
Mm.
Lakini pale hospitali washamwambia kwamba ule mguu ukiendelea vile wanautoa.
I see.
Kwa hiyo bwana, ikawa hivyo. Haya, tukamshukuru.
Ko Aziza akawa amerudi mpya kabisa Aziza.
Amerudi mpe, lakini si ajui yeye kama alikufa paka mochwari alipelekwa, hicho kitu yeye akijui.
Okay.
Kwa mimi nikawa nipo naye, lakini si unajua tayari mtu ashakuwepo two in one. Yaani kuna namna fulani hivi unaona kama maiti, alafu kuna namna fulani hivi unamuona kama mtu.
Mm. Mm. Mm.
Hasa mtu ambaye unakuta lile tukio umefanyaje, umelishuhudia, unalijua.
Mm.
Basi mimi nikaendelea na shughuli zangu, kila mtu akaendelea na shughuli zake.
Mm.
Tukakaa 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 kimya hivyo kimya, hakuna mauzauza, hakuna kinachotokea.
Mm.
Mie kafara zangu zilizokuwepo za nini, sina kafara yoyote, mambo yangu yananinyokea. Hata kwa Aziza si bado anadaiwa ile kafara.
Sasa mara ya mwisho Aziza alifika mpaka makanisani kutafuta msaada. Maanake sasa mpaka wakati huo aliona kwamba huko makanisani ndiko ambako ishu yake imefanikiwa mpaka kafara lile mtoto wake hajatolewa mtoto na yeye mwenyewe bado yuko mzima.
Ndio. Ndo alichokuwepo anakiamini, ndo alichokuwepo anakiamini kwamba kule tulipomkuta mpaka yuko hai, kila kitu ni mambo ya nini, ya kanisani.
Okay. Mm. Kwa mlimuelezea kitu gani sasa na mjomba?
Umeona bwana?
Yaani ilikuwaje?
Sasa si ndio kama hivyo nilivyokuambia kwamba alianza kuniuliza tukiwa kule kule kwamba mimi huku nimefikaje, nimejikuta nipo kanisani, nimekujaje, mbona sielewi.
Mm. Na mjomba naye?
Mjomba naye hakuongea chochote, anachojali tu kwamba mwanaye mzima basi. Yaani hicho ndio cha msingi ambacho mjomba alikuwa anakiwaza, na mimi ndio nilikuwa nakiona kwamba huyu kweli karudi, je, atakuwa salama au atakuwa mtu kweli?
Mm.
Hiyo ndio ilikuwa hofu yangu kubwa.
Mm.
Basi tumeendelea kukaa, tumeendelea kukaa, tumeendelea kukaa, maisha akawa yanaendelea kwenda. Bwana wake akawa ameondoka. Basi Aziza akawa anasema kwamba yeye mwanaume alikuwa ananipenda kisa hela, lakini mimi nimepata mtihani, mwanaume kanikimbia. Bora alivyoondoka nishajua ni mtu wa aina gani.
Mhm.
Nikamwambia ndio, kaongea.
Jamaa dereva alikimbia kabisa.
Hakuwahi kupatikana tena, na mpaka ninavyoongea hivi na wewe leo sijawahi mimi kujua yule kaka alienda akafa, yupo mzima au alipata na nini sijui.
Mauzauza.
Ehe, nakumbuka toka mwanzo nilikwambia ni mtu ambaye alikuwa anaonekana kwa waganga hapapendi. Matatizo ya kishirikina hayapendi. Si ndio alotiliwa guzi sehemu zake za haja.
Ni muoga, ni muoga kwa kweli.
Ni muoga, ehe, mambo hivyo ni muoga. Bwana bwana. Siku zikaendelea kwenda. Maisha yakaendelea kwenda, mambo mipango Aziza inamnyokea kama kawaida. Anafurahia maisha, anafurahia maisha. Hapana pale akawaga basi, akisikia mkutano wa huyo mtu, awe ana mkutano upo Singida, awe ana mkutano upo Mwanza, anaufungia safari, anaubebea begi na mtoto wake, anaenda kwenye mkutano.
Yaani akawa mama mchungaji mlokole.
Ehe, akawa mama mchungaji mlokole vizuri, hana shida. Maisha yanaenda, akawa ananiambia wewe tu hujaamua kuwazunguka, mbona mimi nafanya hivi, nimeokoka na mambo yangu yananinyokea. Nikamwambia umeokoka na hela za watu. Ukimwambia kuelewi. Hapa na pale, siku akaja.
Na bado hela alikuwa anazo lakini.
Alikuwa anazo kama mwanzo, hakuna kitu hata kimoja kilichoharibika.
Yaani maisha yanaendelea kama kawaida, kama hakijatokea kitu.
Maisha yanaendelea kama kawaida, yani kama hamna kilichotokea.